Bonga TV siku zote. Tuko hapa na TerenceOnTheTrack, tupigie story. Kuna hawa wasee wenye wanakuona hapa for the first time cause tuna represent the ghetto. Wanakuona cause nyinyi mko behind the piano sana. Nyinyi ndio mnakaa kwa ma studio hamtaki kutokea. Tuambie manzi.
Behind the scene. Si iko tu sawa. Sisi ndio maproducer leo tumekaa hapa kujibamba na footballers na nini. Pia mimi hucheza namba 90 huko mwisho.
Dakika plus 9.
Plus 96.
Okay.
Huko ma penalty penalty ni sisi ndio yeah.
Tuambie ni nini limotivate wewe kukuwa producer hapa Kenya? Cause tunajua ma producer ndio kiwa lawama mob, oh, mnaiba pesa za wasanii sijui nini.
Motivation. Ni kuji interest tu ya like unajua nimekuwa nikipenda muziki since I was young.
Motivation ya sure.
So hiyo ndio kitu imenifanya nimejituma tuma hapo na nini na nini. So I think ni ile tu kupenda music. Hakuna anything behind it. Ni kupenda tu music.
Terence alianza mziki lini? Tu
Kitambo, hiyo ni story tukianza tuwezi maliza.
hatuwezi maliza.
Kitambo sana. So nimekaa kwa industry 10 years, so hiyo inakushow ni kitambo.
Nini manze?
Hiyo ni story haiwezi isha leo. 10 years ago I started the journey ya music and now I'm here 10 years later.
Kwa hii 10 years yenye tuko hapa, tuko in the century of Arbantone. Tumetoka kwa Gengetone. Ukiongelesha hawa wasee wa Gengetone, unadhani ni nini ilisababisha wewe kama producer Gengetone iishe Kenya?
Gengetone imeisha?
Wewe ni ndio ma producer.
Sijui naisikia kutoka imeisha?
Hatuioni kwa map
Hebu mtuambie hapo kwa comment section kama kama iliisha.
kama bado iko.
Mi sijui kama iliisha.
Wasanii wa Gengetone bado wanakujanga kwa studio ya Terence kurecord ama huwaoni?
Wako, I work with everybody. So yeah, they come, wanakuja, tunapiga. Ndio maana nashangaa unaniambia iliisha. So iko iko iko.
Ilisha.
Okay, for me najua iko. I don't know. Iko ama mtuambie kwa comment section.
Kwa comment section. Unajuana na hao wasanii in and out. Unasema ni nani haswa alikuconnect mpaka ukafika level yenye wewe ni Terence leo?
Hakuna mtu aliconnect, ni hard work.
Ni hard work.
Hakuna msanii mwenye alini. I don't know, hakuna msanii mwenye.
Kuna huyu msanii mmoja alikuingia studio ukafanya naye ngoma moja ikahit.
Ngoma zote mi produce ni hit. So basically wana get nyota kutoka kwangu. So siwezi sema kuna msanii mwenye so far hakuna.
Hakuna msanii.
Hakuna.
Tumekuona hapa juzi na artist from Mathare. Tunaonanga wakati wasanii wetu wa Mathare wametoka wanaenda huko nje, tunashindwa maproducer wanawarekodi ni kina nani. Tumekuwa ukiona unafanya kazi na Cartoon 47. Ni benefits gani Cartoon analeta kwa production zako? Challenges gani umeona za Cartoon? Una feel sisi kama wasanii wa Mathare tunafai kuchange nini? Kwa mfano wewe venye umework na Cartoon 47.
Kwa watu wa ghetto ya Mathare naweza sema Cartoon amewashikilia sana. Hiyo ni naweza mpea hiyo. Amesaidia sana hiyo area. So challenges hakuna, kuna challenges lakini basic challenges tu mnapatanga tu na wasanii zile tu kawaida kwa studio, out of studio, but I can't say zinaweza kuwa na issue which is normal. Challenges siwezi sema iko, but kwa wasanii kwa watu wa ghetto ya Mathare naweza sema proudly at least nani Cartoon amewaeka pale juu kwa map.
Sure.
Yeah. So wanafaa wampatie respect yake.
Okay.
Mm.
So TerenceOnTheTrack, tunaona wasanii huku nje tukimalizia niuliza hii wanafanya basis, wanasimama ma MCA, wanasimama maviti, ma MP, magavana, wanasema one term tuko kadi. Terence hujamuona kwa hizi masako za maandamano. Talk to the youth.
Utasema hujaniona kwa maandamano.
One term.
Well, unajua mi si mtu wa politics. I believe in good leadership. I believe in discipline. As a leader you have to be disciplined. Inaanzanga na huko juu mpaka chini. So if kuna mtu mwenye mnataka kuwork naye na mnaona anafanya kazi mzuri, nyinyi mpatieni kazi ama mpatieni kiti. Na kwa leaders mkipewa kiti, mtuwakilishe vile inafaa.
Okay.
Mtuwakilishe vile inakaa. Doesn't matter one term, 10 term, three terms, doesn't matter.
Okay.
Bora tu umepewa kazi ya kufanya, wewe wakilisha, piga mboka.
Piga mboka. Tukimalizia two things before advice huyu youth mwenye ako hapa nje, tuambie TerenceOnTheTrack analipwa do ngapi kurecord, ni affordable, anapatikana wapi kwa mfano?
Mi ni affordable, come to inbox tuongee. Siwezi sema kwa kamera how much I charge because nikisema wengi watatoroka na wengi bado watakuja tufanye kazi. So come inbox, all platforms ni TerenceOnTheTrack. DM me pale, mi hujibu ma DM by the way. Kujeni, nitawapatia, nitarespond, nitawapatia rates na nitakusaidia ukuwe star.
Okay.
Mm.
Vijana wenye wako hapa base wamechoka na life, wako huko wametumia madawa, wamesema we are tired. Terence, wewe tunakuona hapa juu, advise us.
Awe kama umechoka na life we kufa tu, bro. Sasa mimi sasa nitakuadvise aje? Kama umechoka na life, God amekupea life once, appreciate it. If you feel you don't want to appreciate your life, we jiue tu malize story. Usitupatie stress ati oh sijui nani amekunywa sumu tuna azi. We don't do that. Hatuna time ya kuja kukubembeleza eti mbona ulikuwa we kama unaona umechoka na life, jirushe na kwa maji huko ndio hata tukikutafuta tusikupate cause hatutakutafuta.
Ready. Okay.
But all in all, stay focused. Wachana depression ni kuanga state of mind. That's why unasikianga msee ame give up. It is the state of mind. Depression, frustrations, everything. May believe you can do everything. Hata Biblia inasema I can do all things through Christ who strengthens. As long as una believe in God, haufai kuwa depressed. Mbona unakuwa be depressed?
Manze, hizo ni shida zako.
Just for bana, yani hiyo ni state of mind. Depression is a state of mind. Focus, work hard, jitume basi.
Hizi handles umesema tukutafute ni gani?
On the track, Terence on the track kila mahali. Wananijua watu, si lazima nipatie handles bana.
Si ndio? Mnamjua Bonga TV siku zote representing, tumemalizana na producer. Nimewambia hapo ni kufollow Bonga TV siku zote.
Bonga TV siku zote.